Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Naam, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa kipindi hiki cha Kanisa la saa 11, Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha tena kwa mara nyingine katika vipindi vyetu tunapoendelea na masomo yetu mbalimbali, na leo tukiendelea na somo namba 240 lililobeba ujumbe unaosema, je, ni lazima tumuite Mungu kwa jina la Kiebrania, yaani Yahweh? Sehemu ya 8. Karibuni nyie nyote kwa moyo wa unyenyekevu tujifunze kwa pamoja ili tuweze kujua nyakati tunazoishi kabla ya ujio wa Yesu mara ya pili. Kabla ya kuendelea, ninaomba nimkaribishe Mchungaji Tula atupatie ombi, na baada ya ombi tuweze kuendelea. Karibu sana.
Asante wapendwa, habari ya jioni. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, tumepiga magoti mbele yako masaa haya tukiliitia jina lako takatifu na kuomba ya kwamba tunapoendelea kujifunza hizi kweli za milele, tunaomba ukatupatie Roho wako Mtakatifu vipimo vitatu, triple portions, ili tukaweze kuhubiri ujumbe wa Eliya na kuishi ujumbe wa Eliya. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la 240 lenye kichwa, Je, ni lazima tumuite Mungu kwa jina la Kiebrania Yahweh? Mwaka 2020, 2012 nilikutana na mtu mmoja anakaa kule Moshi. Akaniambia hutakiwi kutumia jina Mungu. Sisi katika kanisa letu tunatumia jina Yahweh. Sasa nikadhani kwamba sasa Yahweh wala halikuniingia katika akili yangu. Akasema Yahweh mwana wa Mungu, hatuiti Yesu Yahishua. Sasa likanichanganya, lakini sikulifuatia nikaliacha. Lakini hivi karibuni nimekutana na watu kwenye kundi moja linaitwa Iwacu Heza. Iwacu Heza unafahamu? Wako huko Burundi. Iwacu Heza, yani wana ushupavu wa dini, hasa yule kiongozi wao hata Biblia hataki kuzitumia, anasema Biblia zote zinazotumia neno la kwamba Mungu hazitaki. Wao nilimuuliza swali, ni Biblia gani mnayoitumia? Mmeshaandika ya kwenu?
Asema hatujaandika, ila sisi tunasoma hizi zingine kuangalia kwamba zina makosa gani, ila sisi kwetu kisha ingia kwenye kundi letu lazima utamke jina Yahwe. Nikaona huo nao ni ushupavu wa nini? Wanaacha mambo mengi. Yaani yeye mwenyewe ile toni anayoongea, alikuwa yuko Marekani, ile toni anayoongea nayo unajua kwamba huyu kichwa chake kiko tenge. Ni wale washupavu wa dini, dhambi kwa kwenda mbele. Nikamwambia kwamba unachotakiwa ukazania ni kutengeneza maisha yako mbele ya Mungu. Hilo ukalili jina jina. Hata Wayahudi walikuwa wana jina zuri, lakini maisha yalipoharibikia Mungu hakuangalia. Mwenyekiti wangu, naomba unisomee fungu la maandiko kutoka katika Isaya 60 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe, na utukufu wake utaonekana juu yako, na mataifa wataijilia nuru yako, na wafalme kuujia mwangaza wa kuzuka kwako.
Mwanga wa kuzuka kwako. Asante. Tuanze moja kwa moja na upembuzi yakinifu. Kuna vuguvugu linalokuwa ndani ya duru za Kikristo linalosema kwamba ni lazima tumwite Mungu kwa jina lake la Kiebrania, huku wengine wakienda hadi kusema hatuwezi kuokolewa bila kumwita Mungu kwa jina lake la Kiebrania. Mnasikia? Eti kama ukitumia jina la Kiebrania Yahwe huwezi kufanya nini? Yaani wanakuona wewe ni mpagani, alafu wanaona kwamba wewe ni unamfuata mnyama. Nianze kwa kusema kwamba nakubali Biblia inatuambia Mungu Baba ana jina. Tutashughulika na Yesu baadaye. Angalia aya ifuatayo, naomba unisomee Kutoka 6 mstari wa 3.
Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika jina la Mungu Mwenyezi, bali kwa jina langu Yehova, yaani Yawe, sikujulikana kwao.
Ehe. Je, unaona Mungu anasema nini hapo juu? Alisema aliwatokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa jina Elishadai, lakini kwa jina lake Yehova au Yahwe hawakujua au hawakumjua. Sasa hii inatuambia mambo mawili. La kwanza ni kwamba Mungu ana jina katika Yehova, tafsiri kutoka kwa Yahwe. La pili ni kwamba Mungu haamuru kwamba jina hili litumika katika matukio yote. Tunajuaje hili? Kwa sababu Ibrahimu, Isaka na Yakobo hawakumjua Mungu kwa jina hili, bali kwa jina Elishadai. Sababu ni kwamba lengo kuu la jina la Mungu ni kuhusiana na sifa zake. Mnasikia? Jina, yani sababu kubwa, sababu ni kwamba lengo kuu la jina la Mungu ni kuhusiana na sifa zake. Mnasikia jamani? Ndiyo maana Mungu alitumia majina mengi tofauti katika Biblia nzima. Chukua yafuatayo kama mfano. Sawa jamani? Nisomee Kutoka 3 mstari wa 13 na wa 14.
Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu, nao wataniuliza jina lake nani? Nitawaambia nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu.
Asante. Je, hapa Mungu alimwambia Musa ahakikishe anawapa wana wa Israeli jina lake Yehova au Yahwe? Hapana. Mungu anamwambia Musa kusema mimi niko amekutuma. Tafsiri kutoka kwa Kiebrania ikiwa haya. Kwa hiyo Mungu analenga nini hapa? Jina tu? Hapana, anazingatia tabia na sifa zake za kiasili. Yaani mimi niko, ninaishi, Mungu aliyepo. Kwa hiyo ingawa maandiko yanathibitisha kwamba Mungu ana jina, yaani Yehova au Yahwe, pia yanathibitisha kwamba Mungu hajatundikwa juu ya jina Hili linalotangazwa katika matukio na hali zote. Usipomwita Yahwe huwezi kuokolewa, si ndio? Huo ni ushupavu wa dini. Mungu anajali zaidi yeye ni nani na kile anachosimamia kutangazwa badala ya jina tu. Sasa kama mtu anataka kumwita Mungu kwa jina lake la Kiebrania, basi mimi sina shida na hilo. Tunatumia jina Yehova nyakati fulani katika tovuti hii, lakini kuna tatizo kubwa la kulazimisha jina Yahwe juu ya watu. Kwa mfano, hili kundi la Iwacu Heza liko huko Burundi, na mimi waliniunganisha. Yaani ukataja jina Yesu wanaona kana kwamba umezini. Ukataja kwamba Mungu wanakuona wewe ni wa ajabu. Wao hata ukataja sijui Katonda au Waganda asema hapana. Na mahubiri yake yote ameyajenga katika kuwaongoa watu watumie jina badala ya kuacha dhambi. Mnasikia jamani? Hapa Tanzania wale vijana wa wapi na wanatumia jina Yahwe. Hawa nani wa hapo Masumbwe, hawa waliosomea uchungaji. Nini kimetokea? Ni majezuiti ambayo kazi yake ni kuwauza watu wote kwa shetani, ndiyo yameingia. Leo yataibuka na hili, kesho hili, mara jina, mara nini tena?
Mara hakuna kutoa zaka.
Mara hakuna kutoa zaka. Kazi ya majezuiti. Yaani kila leo wana hili. Na ndio maana naambia tahadhari, usidhani kwamba majezuiti yako ndani ya kanisa la SDA, yako pia ndani ya wana matengenezo. Alafu wanatumia Biblia gani? Tafsiri ya Afrika.
Hamna, wana tafasiri yao binafsi wao.
Haya. Wote wao ni shupavu wa nini? Na angalia wote wanaofuata haya mafundisho, kuna waliosimama ni watu wa ajabu ajabu tu. Unaweza ukamkopesha hata 5,000 yako akaondoka nayo moja kwa moja. Bwana, sijui kama mnanielewa. Wakionekana kwako ni mitume wa nuru, lakini kumbe ni wahovyo mno. Kwa nini? Wanadhani kwamba jina ndio litakayowaokoa. Je, Wayahudi hawakuwa na jina zuri? Tunatumia jina Yehova nyakati fulani katika tovuti hii, lakini kuna tatizo kubwa la kulazimisha jina Yahwe juu ya watu. Tatizo hilo linahusiana na kuchanganyikiwa kuzunguka matamshi yafaayo ya jina hilo, kwa sababu ya ukweli kwamba Wayahudi walikataa kusema jina la Mungu. Kulihusu kuwa takatifu sana kusema. Hivyo matamshi sahihi yalipotea. Tazama nukuu ifuatayo kutoka kwa wavuti ya Kiebrania inayohusu swala hili. Hebu naomba unisomee hiyo wavuti. Wao wenyewe wanasema hawataki kutumia jina nini? Yahwe. Nisomee hapo.
Jambo la msingi ni kwamba kuna uwezekano mwingi wa matamshi ya asili ya jina hilo, na tunachoweza kufanya ni kukisia kwa elimu.
Eti nakizia kwa elimu, si ndio?
Mara nyingi mimi huulizwa ninachoamini kwamba matamshi asilia yalikuwa nini, na nadhani yangu iliyoelimika ni Yawe.
Huyu hasemi Yahwe, huyu hebu nisomee hiyo bwana. Jose, nisomee hapo. Ndiyo ni Yahwe au Yihwe?
Anasema kwamba na
Na nadhani yangu, yani
nadhani yangu iliyoelimika ni Yihweh.
Kwa hiyo Yahwe, Yihwe, sasa matamshi yapi? Unaweza ukaipata hiyo katika www.ancient-hebrew.org#god-Yahweh. What is God's name in Hebrew HTM. Nasikia jamani? Hata Waebrania wenyewe hawangependa kutumia hilo jina kwa sababu linawachanganya. Kweli tunapaswa kumuita Mungu kwa jina lake la Kiebrania, lakini tunaweza kukisia tu matamshi. Jina langu ni Paul, si ndio? Haya, wengine wanaita Paulo, lakini ukikosa matamshi unaweza kuwa unaniita Paulo, si ndio? Waswahili si wananiita Paulo au Paul.
Naam.
Je, hilo ni jina langu? Hasha. Unasikia? Jina ni mimi. Ukishataja Paul unapata picha gani? Bwana, ukishasikia Paul, au Paulo Tula, unapata picha gani katika kichwa chako?
Kuhusu wewe.
Maisha yangu, tabia yangu ni ya namna gani? Si ndio unapata?
Kwa hiyo kisha mtaja fulani, unajua tabia yake ni hivi na hivi, sifa zake ni hizi, na asema, je, hilo ni jina langu? Hasha, jina ni tabia. Kwa hiyo je, wokovu hutegemea hata kidogo kusema jina la Mungu la Kiebrania? Vema, ikiwa kusema jina moja mahususi la Mungu la Kiebrania lilikuwa muhimu sana, je, hungefikiri angehakikisha kwamba ilikuwa wazi kwa wote jinsi ya kuliandika na kulitamka kwa usahihi? Siyo hivyo tu, Mungu anaitwa kwa majina mengi tofauti katika Biblia yanayohusiana na sifa zake, yaani jambo ambalo tutalishughulikia baadaye. Kwa hiyo ngoja tuone kile ambacho Biblia inafundisha. Naomba nitajie, unisomee Mathayo 7:21.
Si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalume wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Sasa bwana, jina yani kukariri jina. Hujaona watoto wanataja amri 10 za Mungu? Ndimi Bwana Mungu wako, usiibe, usizini, lakini anaenda kudokoa nyama kwenye vyungu.
Tumeona. Hawaziishi.
Anataja amri zote, anakaririshwa. Kule kukaririshwa ni sehemu tu 10%. Kuishi ni 90%. Sawa, ukariri amri lakini uziishi. Ndicho hicho Mungu anachosisitiza. Nilimwambia huyo kiongozi wa kundi la Iwacu Heza wa wapi wa huko Burundi kwamba wewe ufalme uko mbali na ufalme wa Mungu.
Wa Mungu.
Maana wewe unakaa, yani unataka eti majina yote mtu wa South, ye kazi yake ni kushika dictionary kuangalia Yahweh, yani anaangalia majina yote ya Mungu na ya Yesu katika lugha zote. Labda kama ni anaanza na nini? Kama ni Kihindi, anakuja labda Kiafrikana, anakuja labda Kirundi, Kinyarwanda, Kiganda, Kikisii. Kwa hiyo anapoenda anapohubiri kwenye mtandao anasema ninyi wa Kisii hamtakiwi kusema hivyo, huyo ni Mungu mwingine kabisa. Tusemei nani? Yahwe. Anataka dunia yote watumie jina Yahwe ndio eti wataokolewa. Huo sijui ni ushupavu wa dini au ni kupotea kabisa?
Ushupavu wa dini.
Huo ni kupotea kabisa, sio ushupavu wa dini. Nimwambia kwamba wewe uko mbali na wokovu kwa sababu kunasema you major in the minors. Ulitakiwa kulenga mambo makubwa, sio mambo madogo madogo. Tabia yako ndiyo inatakiwa kurekebika. Kwanza kabisa, mtume aliona inafaa kuandika neno hilo hapo juu, Bwana, katika Kigiriki, akitumia neno la Kigiriki Kyrios, likimaanisha mamlaka. Mathayo hakuandika jina Yahwe au Yahishua, si alikuwa ni Mwebrania? Pia ikiwa kutamka jina la Kiebrania la Mungu lilikuwa sehemu muhimu sana ya kuokolewa, basi kwa nini Yesu aseme maneno hayo hapo juu? Unaona kile anachosema Yesu anathibitisha kwamba wokovu hauhusu kusema jina la Mungu la Kiebrania, bali kufanya mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Wayahudi walipobishana na Mtume Paulo, Galio liwali wa Akaya alisema, kama lingekuwa jambo la uovu au uasherati mbaya, enyi Wayahudi, ningewastahimili ninyi. Lakini ikiwa ni swali la maneno na majina na ya sheria yenu, yaangalieni hayo, kwa maana mimi sitakuwa mwamuzi wa mambo kama hayo. Na maana na wao walikuwa wanashindania majina, si ndio? Taangalia katika Matendo 18:15. Hili naamini kuwa limevuviwa na linaonesha kuwa maneno na majina tu sio swala muhimu, bali dhambi dhidi ya haki. Kwa maneno mengine, jinsi tunavyoishi, hili ndilo lililo muhimu, tabia. Na hili ndilo suala kuu kuhusu kutangaza jina la Mungu. Agano Jipya kwa kweli linatoa shida kubwa kwa harakati za jina la Kiebrania la Mungu, kwa kuwa mitume waliandika maandishi yote ya Agano Jipya katika Kigiriki, sio Kiebrania. Sasa baadhi ya harakati za mizizi ya Kiebrania watajaribu na kupendekeza kwamba huwezi kutegemea tafsiri ya Kigiriki, eh?
Yaani wao, yani hawa Iwacu Heza, hao hawataki Biblia yoyote kwa sababu imetumia neno nini? Mungu au Yesu. Sasa nimwambia kiongozi wao, si uandike Biblia yako na wewe? Eti kama wewe utaki, yani maanake ni mbinu ya majezuiti ambao hawataki watu wasome nini? Biblia. Lakini miswada tulio nayo ni ya Kigiriki, na tukiingia katika njia ya kutokuamini maandiko haya, basi hatuwezi kuamini chochote katika Agano Jipya. Je, tunataka kwenda chini ya barabara hiyo? Kamwe. Mungu aliongoza mitume kuandika Agano Jipya katika Kigiriki, na katika matukio mengi hawakumuita Mungu kwa jina lake la Kiebrania, lakini Theos, sawa? Mungu si ndio inayotumika kwa Kigiriki, au Mungu Baba. Basi kwa nini Mungu awaruhusu mitume wamwite Theos au Baba ikiwa anawaamuru wote wamwite kwa jina lake la Kiebrania? Haina maana. Tazama mifano michache ifuatayo. Naomba nisomee Yohana wa pili 1:3 hapo.
Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu, yaani Theos ambaye ni Baba, na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo.
Yaani Haya, Waefeso 6:23.
Amani na iwe kwa ndugu na pendo pamoja na imani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo.
Huyu Mungu ni Theos, sawa? Angalia na Wagalatia 1:3.
Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Mungu hapa anatumia nini? Theos. Mungu Baba anaitwa Baba wa rehema katika Wakorinto wa pili 1:3. Baba wa utukufu katika Waefeso 1:17. Baba wa roho katika Waebrania 12:9. Baba wa mianga katika Yakobo 1:17. Na anatajwa kwa neno la Kiaramu Aba katika Warumi 8:15. Je, unaona lengo ni nini? Lengo sio jina moja maalum la Kiebrania, lakini sifa za kiasili na tabia ya Mungu Baba. Mnasikia huko jamani?
Naam.
Naamini hata huko Kenya wameshaingia, maana majezuiti hawalali usiku na mchana. Nasema mitume wa kuzimu hawalali, kila mtu aliyeko duniani. Ndio maana nasema ekumene to the inhabited world, ulipo tupo. Sasa wanatoa majina matakatifu, wanasema kwamba sasa wanaotoa majina matakatifu wanasema kwamba huwezi kutafsiri jina la Mungu katika Kiingereza, na bado mitume walitafsiri sio jina la Baba tu, bali pia jina la mwanawe Yesu katika Kigiriki, wakasema Yesus, si ndio? Sasa nao hawataenda mbinguni, si ndio? Kwa hiyo inapatana na akili kwamba Mungu anafurahi kwa jina la Yesu kutafsiriwa katika Kiingereza, yaani Yesu, si ndio? Bwana Ellen G. White, si ndio maana wanasema nabii wa uongo?
Hawa ni majesuiti hao.
Yaani ukiona watu wanasema Ellen G. White alitumia jina Mungu na Yesu, kwa hiyo huyo ni nabii wa nini?
Wa uongo.
Na hao vijana wa Masumbwe tuwape, yani ni kwa sababu Yesu anarudi haraka, lakini miaka 3 hata kuzini wangezini na kuiba wangeiba, maana wamechukua njia ambayo sio. Wenye kuita majina matakatifu wanasema unapaswa kutumia jina Yahishua kwa ajili ya Kristo, na bado Mungu aliwaruhusu mitume kutafsiri jina lake katika Kigiriki. Vivyo hivyo Mungu aliwaruhusu watafsiri wa King James Version kutafsiri jina la Kristo katika Kiingereza. Je, huamini kwamba Mungu aliongoza Biblia ya King James Version kwa ajili ya watu wa kawaida kupokea kweli kutoka kwa Mungu? Hakika ninafanya hivyo. Na Mungu hakuwa na tatizo na watafsiri kutafsiri jina la mwanawe katika Kiingereza. Lakini tukirudi kwa Baba, tazama kauli ifuatayo hata kutoka kwa Kristo mwenyewe, si ndio? Hebu tuangalie Marko 15:34. Yesu mwenyewe, si ndio? Kwa hiyo na Yesu vile vile hata kuwa mbinguni. Hebu soma alivyotamka hapo.
Na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabatan, Lama sabakitani, maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Lama sabakitani. Ehe. Yaani Yesu mwenyewe. Kwa hiyo na Yesu naye hataenda mbinguni, si ndio? Si ndio? Au Yahishua hataenda mbinguni, si ndio?
Anasema na saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu, Eloi, Eloi, lama sabakitani. Maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Si ndio? Ametafsiri, lakini mwanzoni yeye alitumia nini? Eloi, Eloi. Yesu alisema maneno haya kwa Kiaramu, na Eloi, Eloi Kigiriki ikiwa ni era, era Kiaramu, sawa? Na Yesu anamlilia na kuzungumza na nani? Mungu Baba. Na bado Yesu hatumii jina mahususi la Kiebrania la Baba, Yahwe. Kwa hiyo ana makosa. Kwa hiyo tena tuna hata mfano kutoka kwa mwana wa Mungu mwenyewe kutotumia jina Yehova kwa Baba. Agano Jipya limejaa mifano kama hii ikithibitisha kwamba Mungu hataki sisi kusema jina lake la Kiebrania. Baada ya yote, anajua tunazungumza naye kama muumba wa ulimwengu huu. Angalia kile ambacho Yesu alisema katika Mathayo 11:25 kuhusu Baba. Nisomee Mathayo 11:25.
Wakati ule Yesu akajibu akasema, nakushukuru Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Neno Bwana katika mstari huu lilitafsiriwa na mitume katika Kigiriki kwa kutumia neno Kyrios, na maana ya neno hili ni mamlaka kuu ambayo ni ya Mungu Baba. Hawakutumia jina Yehova, badala yake Mungu aliona inafaa kuwavuvia kulitafsiri katika Kigiriki ambayo ilikuwa lugha ya kawaida wakati huo. Kwa hivyo kutafsiri hili katika Kiingereza au Kiswahili, lugha ya kawaida ya leo, kwa maneno Bwana wa mbingu na dunia, yaani mamlaka kuu, inafaa. Sasa bwana, wote tu Waibrania, si ndio maana yake? Hawa watu washupavu wa dini kesho watasema tunaanzisha madarasa ya nini? Ya Kiebrania, lazima watu wafanye nini? Wajue Kiebrania ndio waende wapi? Mbinguni, kana kwamba ni mjinga, Mungu ni mjinga wa kufanya makabila makabila.
Itikadi ya Majesuiti walioingiza kwenye Uislamu ya lugha ya Kiarabu wanaiingiza kwa watu wa Kristo ya lugha ya Kiebrania. Kwa hiyo ni watu wanachotaka roho ya unabii inatumia jina la Mungu na Yesu ifutwe.
Ifutwe, yani maana yake roho ya unabii kisha futwe na roho ya unabii kisha
Na Biblia nayo pia ifutwe. Kwa hiyo giza litawale.
ukishafuta roho ya unabii, yani mimi siamini kuna mtu anayetunza Jumamosi anayejiita Msabato asipojua roho ya unabii X hawezi kuwa kati ya 144,000.
X.
Mnanielewa jamani?
Naam.
Kama wewe hukubali roho ya unabii huwezi kuwa kati ya 144. Unaweza ukabahatisha kuwa nani? Msindikizaji, lakini sio kati ya 144. Anasema hivi katika Mwanzo 1 Mungu anaitwa Elohim, si ndio?
Naam.
Ambayo ina maana ya muumba. Jina Elishadai ambalo kwalo Mungu alimtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo, maana yake ni Mungu mwenyezi, yaani mwenye nguvu. Na hii inatupeleka kwenye kipengele kikuu kuhusu jina la Mungu, yaani tabia. Tazama kile Mungu alichosema alipojidhihirisha kwa Musa. Hebu naomba unisomee hiyo Kutoka 34 mstari wa 6 hadi wa 7.
Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu muovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne.
Hivi hata nisipokuwa na haya majina sijui Mungu Katonda Yahwe, lakini nikajua kwamba kuna nguvu kubwa sana ambayo inaitwa sijui tuiite Mungu au nini, ambayo ndio inanipatia mahitaji, nikaomba hivyo, unadhani hata nipa? Je, wapagani wangapi hawajakanyaga kanisani?
Wapo.
Mungu atawasahau? Kuna wapagani wengi.
Mungu
Ukisema katika Warumi unamwambia huyu anayesema lazima atamke Yahwe. Kuna wapagani wengi ambao hawajawahi kumwona nani?
Yesu.
Mhubiri hata mmoja hajamuona, si ndio? Lakini Hawaibi, hawazini, wamewasaidia wamishonari, si ndio?
Tutakutana Wanaishi kwa kanuni za asili.
Wanaishi kwa kanuni za nini?
Za asili.
Je, watakuwa nao wote motoni? Hebu nisomee hapo Isaya ngapi? Mathayo 10, sawa? Yaani wewe unang'ang'ana na jina, unashindwa kushughulikia kitu mambo ya maana, alafu unaona mambo ni sawa. Na hii yani mimi nasema kazi ya majezuiti. Na sasa hivi majezuiti wanajua mtu umekaribia, yani hawalali. Nisomee Mathayo 10, tuangalie, ngoja niangalie mstari gani? 10. Mathayo 10, Anasemaje? Soma mstari wa 40 mpaka 42 tuone kwamba je, hawa ambao hawajawahi kusikia habari za Mungu wote wataenda motoni?
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 fungu la 40 mpaka 42 inasema hivi: awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma.
Awapokeaye
Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya mwenye haki. Na mtu awaye yote atakayemnywesha mmojawapo wa wadogo hawa ngaa kikombe cha maji ya baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitampotea kamwe thawabu yake.
Unasikia hapo Mungu anavyosema?
Ndio.
Anasema huyu mnayemwita mpagani, si ndio? Aliyowapokea misionari akawapa chakula, hataenda mbinguni, hatapata thawabu. Haya, tuchukue nini? Msamaria mwema. Msamaria mwema alikuwa wa taifa gani bana? Msamaria mwema.
Msamaria mwema. No one knows.
Msamaria mwema. Hata alikuwa anamjua Mungu. Alikuwa anajua jina YHWH.
Hapana. Makuhani waliojua walipita.
Msamaria mwema, kwanza nilishawasimulia hicho kisa kwamba jana yake alienda wapi? Ilikuwa ni Ijumaa, si ndio? Akaenda kuomba kambi ya kulala kwa nani? Kwa Myahudi. Bwana anapua gani? Maana mke ndiye alienda kumwangalia. Hebu nenda kamwangalie. Yukoje? Anapua ndefu sijui na nini. Huyo ni Msamaria. Msamaria. Yaani kwao hawa Wayahudi waliamini kwamba ukiona koboko au swira mwenye sumu kali alafu ukaona na nani? Na Msamaria, si ndio? Chukua gongo la uhakika, piga kwanza nini? Msamaria. Akisha kufa ndio uje kwenye nini? Unaona hiyo chuki? Sasa alipoenda kuomba, maana siku zile hazikuwepo guest house, nyumba za kulala wageni. Alipoenda kuomba kambi kwamba nasafiri anaenda wapi? Yeriko, kwenye biashara zake. Alipoenda kuomba kambi, yuko, huyo ni Msamaria. Mwambie hakuna kambi. Kwa hiyo mka akatoka nje akasema hakuna nini?
Hakuna kambi.
Sijui alienda wapi kulala, sijui alienda anaulizia ulizia mpaka mwisho Biblia haielezi alilala wapi, lakini alilala mahali iwe juu ya mti au kichakani. Uzuri hakuliwa na simba. Kesho yake kulipo kucha, huyu anaenda kanisani, si ndio? Hekaluni kusalisha. Na huyu anaenda wapi? Anaenda Kwenye biashara zake.
kwenye biashara.
Huyo mpagani anaenda, huyu anavunja sabato, ngoja atachoma moto, si ndio? Haya, sasa huyu anawahi kwenda kuendesha shule ya sabato asubuhi asubuhi. Alipopita wanyang'anyi nao wanajua wafanya biashara wote wanafanya nini? Wanaenda huko Yeriko kwenye biashara, kwa hiyo na hela. Na huyu alikuwa amevaa tai nzuri na koti, wakadhana na kibungutu cha pesa. Wakamkaba, wakampiga kichapo cha uhakika, nusu la kufa, wakamwacha hapo. Sijui aliondoka na Biblia yake, lakini waliondoka na alivyokuwa navyo. Baadaye Msamaria naye aliyenyima kambi jana akafanya nini? Anapita anashangaa, huyu si ndiye alininyima kambi jana? Wewe ungekuwa bana Joseph, ungekuwa ungesemaje? Wewe si ndio ulininyima jana kambi, ukome kabisa kabisa. Lakini hakuwa na hilo liroho la Kiyahudi. Alikuwa na liroho la nini? Alikuwa na roho ya Kristo. Anasema akamhurumia, akachukua divai, akamnesi, asema akamhudumia, yani akamhudumia huduma ya kwanza, akambeba, kamweka kwenye punda wake, akaenda kwa mtu mwenye nyumba ya kulala, sijui kwa alikolala jana, akasema mtunze, gharama inayoongezeka wakati nikirudi tripu nyingine kwenye biashara nitakulipa. Hadithi inaishia hapo.
Nani Msamaria mwema? Huyu anayetaja jina la Yahwe, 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 au huyu ambaye alionyesha Ukristo wake kwa matendo? Na ndio hii shida majezuiti wametuletea. Watu wamekaa jina jina, kama utaji Yahwe, wamekuja na spidi kali sana, na ni washupavu wa dini. Anasema hivi, ndiyo maneno Bwana Bwana katika mstari wa 6 ni jina Yehova au Yahwe, kwa sababu hilo ni jina lake kama linavyoonekana mwanzoni mwa somo hili. Lakini je, hili ndilo lengo la kile Mungu alikuwa akimfunulia Musa? Hapana. Kama unavyoona, lengo kuu ni kuhusu tabia ya Mungu, si ndio? Tabia ya Mungu, yani mwenye neema, mvumilivu, mwingi wa wema na ukweli, mwenye rehema na kadhalika. Hivi ndivyo jina la Mungu linatangaza tabia yake. Na Yesu Kristo alisema nini kuhusu hili? Mnasikia? Huyu Msamaria si ni mpagani? Hata jina la Mungu alikuwa analifahamu la Yahwe.
Hapana.
Huyu anayetamka jina la Yahwe, si ndio?
No.
Anayetamka jina la jana amemnyima kambi nani?
Yahwe.
Msamaria. Sisi hatuchangamane na nini? Jamaa, unaona hii roho ni roho ya Mungu, roho ya shetani?
Roho ya shetani.
Ni roho la shetani. Kesho bila hata kuomba msamaha anawahi asubuhi asubuhi kwenda kuendesha nini? Shule ya Sabato, si ndio? Kufika njiani akaangukia kwenye nini? Nasema highway robbers, wakampa kichapo cha uhakika. Akabaki hapo ali manusura mfu. Aliyefuata ni nani? Huyu mnayemwita mpagani mataifa, asiyejua hata kutaja jina la Mungu, mwabudu sanamu, lakini alikuwa na roho ya Yesu, huruma. Na ndiyo maana hapa Mathayo tumesema kwamba atakayempokea mishonari, atakayempatia mtu msaada wowote, hata kama ni kikombe cha maji, anasema hatapoteza nini? Alafu anakuambia usipotaja jina la Yahwe huendi mbinguni. Naomba nisomee Yohana 17 mstari wa 4 hadi wa 6.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika.
Asante. Kwa hiyo Yesu alidhihirisha jina la Mungu. Lakini je, Yesu alizunguka huku na huko akitangaza Yahwe, Yahwe ni jina la Mungu? Lazima uliseme jina Yahwe. Alizunguka akifanya hivyo? Je, ndivyo Yesu alivyofanya? Hapana. Hatuna rekodi ya hili katika Agano Jipya ambalo Mungu aliongoza mitume kuandika katika Kigiriki, sio Kiebrania. Na tazama kile Yesu anachomuita Mungu katika mistari iliyo hapo juu na mistari mingine kama Yohana 4:22 hadi 24. Anatumia tu neno Baba ambalo mitume walitumia pia. Nisomee Yohana 4:22 hadi 24.
Ninyi mnaabudu msichokijua.
Ehe, hawa wanaabudu wasicho Ehe.
kijua. Sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu, yaani Theosi, ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Asante. Kinachonivutia juu ya maneno ya Yesu hapo juu kwa mwanamke kisimani ni kwamba alisema waabudu wa kweli watamwabudu Baba katika roho na Kweli.
na kweli.
Watu wenye kutaja jina takatifu husema kwamba waabudu wa kweli ni wale wanaosema jina Yahwe. Na bado Yesu mwenyewe alitumia tu neno Baba kwa Mungu. Hii ni kwa sababu Yesu hakuzunguka kutangaza jina la Kiebrania la Baba. Jina ambalo Yesu alitukuza na kulifunua kwa ulimwengu lilikuwa ni tabia ya Baba, kama vile alivyomfunulia Musa katika Kutoka 34 hapo Juu. Mnasikia jamani?
Naam.
Nilimwambia huyu kiongozi wa hawa kundi wanaita Iwacu Heza, yamefichwa machoni pako.
Sasa.
Yaani hata Biblia wanazikataa. Kusudi la Roma ni nini? Watu wasisome maandiko, watu wasome Biblia, si ndio?
Naam.
Na wamefanikiwa kwenye hili kundi dogo. Yaani sasa na utashangaa wataenea kila sehemu. Na usidhani kwamba wako ndani ya SDA tu. Hata kwenye makanisa mengine wapo. Hebu nisomee Samueli wa pili 7:23.
Tena ni taifa lipi duniani lililo kama watu wako, kama Israeli, ambalo Mungu alikwenda kuwakomboa kwa ajili yake, wawe watu wake mwenyewe, akajifanyie jina na kutenda mambo makuu kwa ajili yenu, na mambo ya kuogofya kwa ajili ya nchi yako, mbele ya watu wako uliowakomboa kutoka Misri, wawe wako kutoka katika mataifa na miungu yao.
Ehe, unaona? Akajifanyia nini? Jina. Jina ni kujifanyia jina ni tabia. Bwana, simeshasikia kuna vijana walikuja hapo wakasema tunataka tutumie jina lako, si ndio? Mtumie jina langu? Siwezi kuwakubali. Ukitaka kutumia jina langu, namba moja, usiibe, usizini, usiseme uongo, sawa? Ndio ndakuruhusu ukatumia nini? Je, wewe ukienda ukatumia jina langu kwamba niko na Dr. Tula, watu wakakupa hela, alafu ukaziiba, Si lawama zinakuja kwangu. Kuna kijana alitoka hapa akasema anatumia jina lako, na kweli akalitumia. Ndani ya wiki 3 ameshakusanya zaidi ya milioni 1. Uko na fulani? Huyo tunamjua bana. Chukua hela. Baadaye akaziiba. Alipoziiba ilibidi niende nikatakase huko jina. Nikasema sawa, alitumia jina langu ni makosa, ili pengo nitafanya nini? Yaani wengine tunalinda nini? Jina. Kwamba jina langu liko hivi, siwezi kufanya ni kufanya madudu. Kwa hiyo jina ni nini? Tabia. Bwana. Mnamjua Samueli? Jina Samueli si Mkristo?
Naam.
Samueli akiwa mwizi. Bwana. Au Paulo. Paulo si ni Mkristo? Alihubiri. Hakuna Paulo wezi.
Wapo.
Paulo akiwa mwizi.
Sio Mkristo.
Kwa hiyo hilo jina la Paulo asema ukitaja Paulo, mnasikia kule Moshi alikuwepo kijana Dangote, si ndio yule Dangote, si ndio yule anayejenga viwanda, yule tajiri wa nani? Tajiri wa Afrika. Dangote si ni jina kwamba ni tajiri, anatoa na misaada.
Naam.
Niambie yule Dangote wa kule Moshi, wapi Arusha, yule ambaye anasema saa 11 ikifika watu wote wanafanya nini? Wanajificha ndani ya nyumba. Alikuwa anaua watu, jambazi. Sasa hebu niambie, pale ukishataja Dangote watu wanashindwa kunywa nini? Chai.
Chai.
Watu wanakimbia, wanaanza kutetemeka. Yaani jina maana yake ni tabia. Wewe unang'ang'ana na jina, tabia. Hata hiyo jina la Yahweh linaweza kuwa la mjambazi. Kwani Yuda si alikuwa ni mtume? Alipoiba watu hata tukikuona wamekupa jina la Yuda wote tunachanganyika. Bwana, walikupaje jina la Yuda? Maana tabia ya Yuda mnajua alikuwa ni nini?
Msaliti.
Mwizi, alafu akamsaliti nani?
Yesu.
Kwa hiyo tunaposema jina maana yake nini? Tabia. Naomba nisomee Yeremia 32 mstari wa 20.
Wewe uliyeweka ishara na ajabu katika nchi ya Misri hata siku hii ya leo, katika Israeli na kati ya watu wengine, na kujifanyia jina kama ilivyo leo.
Na kujifanyia jina, yani jina gani? Jina la Mungu linatisha, yani wakishasikia kwa mfano, sawa? Siku ile wana wa Israeli walipokuwa wanapigana na Wafilisti, walipofikisha lile sanduku kwenye kambi, ikatokea vurumai. Wakasema nini jamani? Huyu ndiye yule Mungu aliyewapiga wa Misri, amkeni tupigane kim. Yaani wameshajua tabia ya Mungu aliyewachapa wa Misri, sio mtu wa kucheza naye. Tabia. Je, unaweza kusoma mistari hii na kusema kwamba jina ambalo Mungu alijifanyia ni Yahweh tu? Hapana. Ukisoma mistari hii katika mkitadha, jina ambalo Mungu alijitengenezea miongoni mwa watu wake ni sifa na tabia yake.
Je, maadui wa Israeli walimheshimu Mungu kwa sababu aliitwa Yahwe? Hapana. Walikuwa na heshima na hofu kwake kwa sababu ya sifa na tabia yake, kwamba anachapa fimbo, vilevile anafanya nini? Anarehemu. Na ni tabia hii ambayo mwana wa Mungu alidhihirisha kwa ulimwengu. Hili ndilo jina ambalo Yesu alilifunua na jina ambalo tunapaswa kulifunua katika maisha yetu ya kila siku, yaani tabia ya Baba. Mjumbe ana ujumbe na anafanana, lakini wewe unakazana kutaja jina la Yahwe, Yahwe, unadanganya, unaiba.
Anafanana na ujumbe.
Wewe hata ukataja jina la Yahwe, mwisho tutasema Yahwe ni mwizi. Hivyo kuhitimisha, ingawa ni vizuri kutumia jina Yehova au Yahwe, mara nyingi tunatumia jina Yehova katika huduma hii, kusema kwamba watu wa Mungu wanalazimika kutumia tu jina la Yehova kwa Baba au Yahishwa kwa Yesu ni kinyume cha Biblia. Mmenisikia kwa jamani, ninyi wa Kenya? Na ninyi wote mnaonisikiliza. Yaani kuna naita washupavu, kuna vikundi vingine vinatokea. Yaani sisi ni Wasabato. Tunatunza nini? Sabato. Sisi tunaamini kwamba lazima utumie jina tena. Baada ya kusema Mungu anasema Yahwe. Hutasikia hata siku moja kwenye kundi lao anasema Mungu, daima ni Yahwe. Halafu Yesu Yahwe na mwanawe Yahishwa. Mnasikia hapo jamani? Wakishaishia hapo wanakwenda mbali, wanasema kwamba Ellen G. White kwa sababu alitumia jina Yahwe, alitumia jina Mungu na jina Yesu, huyo ni nabii wa uongo.
Wa uongo.
Unaona huu utapeli unapoenda. Yaani hata Danieli na yaani kuna mambo mengine kwa sababu huyu nabii wa uongo, maana huwezi kutafsiri vizuri Danieli na Ufunuo mpaka umeenda kwa huyu mama, ndio atakupa foundation ya Danieli 8:13 na 14. Sasa wamemkataa kwamba ni nabii. Nini wanachokifanya? Miaka 4 au 5 ni mingi, watazini, wataiba, maana kuna nguvu inayotutunza tusitende dhambi. Ukipita njia mbaya ya walevi wa gongo, lazima na utalewa tu. Kwa hiyo mafundisho yatakuwa ya uongo, sheria ataishika kwa nguvu, hauwezi kufika mahali popote. Anasema kusema kwamba watu wa Mungu wanalazimika kutumia tu jina la Yehova kwa Baba au Yahishwa kwa Yesu ni kinyume cha Biblia. Mungu alijithibitisha katika Kutoka 6:3 kwamba hakujidhihirisha kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa jina la Yehova, bali Elishadai. Na wakati Mungu alipofunua jina lake kwa Musa, Yehova au Yahwe, lengo kuu lilikuwa juu ya tabia ya Mungu, sio jina lake halisi. Agano Jipya liliandikwa na mitume kwa Kigiriki, sio Kiebrania, na walitafsiri jina la Baba na Yesu katika Kigiriki, kumaanisha kwamba ilikuwa sawa kwa watafsiri wa King James kutafsiri jina la Baba na la Yesu kwa Kiingereza. Pia katika Agano Jipya tunapata mifano mingi ya mitume na Yesu mwenyewe akimwita Mungu kwa neno Baba au Mungu Theosi Baba, Baba au Mungu Baba, si ndio jamani? Huu ni zaidi ya ushahidi wa kutosha kuonesha kwamba hatuna budi kumwita Mungu kwa jina lake la Kiebrania. Ndiyo tunaweza kumwita Mungu kwa jina lake la Kiebrania, lakini sio kibiblia kusema tunalazimika kutumia jina hilo. Alafu wanakunyanyapaa kwa sababu natumia jina la nani? La Yesu au Mungu. Kumbuka, jambo muhimu kuhusu Mungu Baba ni kuhusu yeye ni nani, yaani Mungu wa pekee wa kweli, muumba na chimbuko la uhai wote. Yohana 17 mstari wa 3 na Wakorintho wa kwanza 8:6, Mathayo 11:25. Na jambo muhimu kuhusu Kristo sio jina lake Yahishwa, bali yeye ni nani? Mwana wa Mungu aliye hai. Mathayo 16:15 hadi 18, Yohana 3:16 na Yohana wa kwanza 5:5. Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Mmesikia kwa jamani? Ellen G. White alitumia majina Yesu na Mungu. Hawa washupavu wa dini Wameishia kukataa kwamba Ellen G. White hakuwa nabii, na hiyo huhatarisha maisha yao ya kiroho, kwani wana ramani sawa, yaani Biblia, lakini hawana nini? Hawana dira, roho ya unabii, na safari kwao ina changamoto kubwa. Wengi wa namna hiyo wanaishia kutenda madhambi tu na kupinduka. Hivyo ndivyo majezuiti wa Roma wanapenda. Yaani mwanzoni walikuwa wanachoma watu kwa kusoma Biblia, leo wameona wapotoshe, walete mafundisho ya kuchanganya katika Biblia. Na bahati mbaya majezuiti karibu wote wana digrii mbili au tatu, wanaodanganywa hata digrii moja hawana. Hawa ndugu zangu wa Bugema hata digrii hawakuimaliza. Hivi na mimi nasema bora wangemaliza tu. Sasa kule huku ndio tunaita kukurupuka. Unatakiwa ukae, utulie, uombe, uone unatoka wapi unaenda wapi. Yaani mimi kwa mfano nilipokutana na huyu Msando mwaka 2012, Yahwe Yahishua, wala halikuingia kwenye akili zangu, niendelea kutumia nini? Yesu na Mungu. Haya, wamekuja juzi Yahwe Yahishua. Nikiangalia tunasema let us interpret everything so that nothing contradicts. Hebu tutafsiri kila kitu ili kisiwepo cha kukanganya. Nikona wala haingii. Mimi nitatumia majina haya hata sasa hivi. Yaani unatakiwa kujua mwanzo uko wapi, Ukristo ni nini. Haya majina bwana. Kipindi kile cha Tanzania na Uganda zilipopigana, yani Idi Amin, ukitaja Idi Amin, alikuwepo mtu kwetu ambaye alikuwa yeye akishalewa, unasikia? Akisha lewa anatembea mji wote, njia yote, Idi Amin, nani kama mimi, Idi Amin.
Ndio.
Sasa wakati mwaka 79 baada ya vita vya Kagera, Idi Amin akafanya nini? Akapigwa na watu wote walikuwa wanasema Idi Amin, yani walimuimba majina mabaya. Sasa akaona akilewa anaenda anaimba anasema Samora Machel. Tukasema hii ni kweli, kumbe jina lina nini? Yaani anaona nikijitaja Idi Amin nitakutana na watu watakao nifanya nini? Watakao nitwanga, maana jina la Idi Amin lilikuwa linafanya nini?
Lina tabia yake.
Lina tabia mbaya. Sasa jina hili lisije likakutoa kwenye reli. Tutaendelea kesho. Hizi zote ni mbinu za majezuiti kuziweka wazi ili watu wanaokwenda mbinguni wasije wakatoka kwenye reli. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, ni namna gani utaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na papasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Kazi yetu sasa ni kuamsha watu. Hata hapo hawa wanawaamsha kwamba acha kukalia jina. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu waukubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo na njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staha ziliazo amani, amani, wakati hakuna amani kwa wale wanaogeuka, nasikia, mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Ukiona wewe unasema ni msomi, napotaja majina kama hawa vijana wa Masumbwe, Hao waiwachu heza kundi zima ambao wamekaa na jina, ni angalau apatikanemo mmoja au wawili wajitambue kuliko kuendelea na ushupavu wa nini? Wa dini. Kusimama katika kutetea kweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Adventista, na ni shilingi 5,000 kwa rejareja na 2,500 ikiwa unachukua zaidi ya nakala 20. Kitabu kinaelezea historia ya kanisa la Adventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa aliloliacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Ukweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma kitabu hiki ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu, yani www.reformedremnants.org au tovuti mpya www.reformedremnants11.org ili upakue ushahidi wa kutosha kuhusu kanisa la SDA lilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Natoa wito, alimaye nafaka ni haki yake kulima kwa matumaini, naye apulaye nafaka ni haki yake kutumaini kupata sehemu yake. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 10. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Bank. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ndio hiyo inapita kwenye skrini. Mitandao ya pesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibu tena kesho kwa ajili ya somo jingine, Injili ya utajirisho ina madhara gani? Na vile vile kwa nini kanisa lina majezuiti wanaosema usihubiri ukweli, mahubiri makali makali haya acha, si ndio?
Wanapenda mahubiri laini.
Mahubiri laini laini, ya kubembeleza nini?
Ya kufurahisha watu kanisani.
Kufurahisha watu kanisani. Kwa nini? Ni je, ni mbinu ya majezuiti? Tutaangalia hiyo kesho. Mungu atubariki, tupige magoti tuombe. Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, samehe madeni yetu kama tunavyowasamehe wadeni wetu, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari Watakaosema dhambi za Babeli wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ina bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.